Yaani wizi tuliokuwa tunaufanya au tuliokuwa tunautumia mara kwa mara ni ule wa kuchezesha mzani. Wakati unawekwa mzigo, mpimaji anakaribia kwenye mzani, anarudisha nyuma ule mshale. Mizani iko ya aina mbili. Kuna mizani ya saa na mizani ya mawe. Upande wa mizani ya mawe, wengi wanapenda kuweka korosho chini ili mzigo utakapoweka uchelewe kupata kilo 1. Lakini ile mizani ya saa inatikiswa kule kwenye mshale, lengo iwe pointi iongezeke kabla ya kwenye sifuri, ili mzigo unapopimwa ianze kula kilo 1 au kilo 2.
Wizi ambao sisi tulikuwa pale tumeutumia, tulikuwa tumeutumia wizi wa kupunguza uzito wa mkulima ambao risiti tumeshampa, lakini taarifa tunazotuma za kupokea fedha tunazibadilisha kwa kupunguza labda kilo, kwa kupunguza kilo 2. Kwa hiyo mara watu wale wote tunajikuta tuna kauzito kwa nani, uzito nafuu. Lakini hili lote mkuu linachangia na swala moja. Kama mimi binafsi mwaka jana nilikuwa nimezikamatia au kuzitunza fedha milioni 689 ambazo mwaka jana nilikuwa nimezitunza, halafu na mwaka huu ni milioni 729, 726 na pointi zake. Lakini hata hivyo kwa miaka hii yote miwili ambayo nimefanya kazi hadi kufikia jana ambapo nasimamishwa, ilikuwa nimepewa jumla ya mshahara wangu ni 900,000 tu kwa miaka hiyo yote miwili. Kwa hiyo hiki kama afisa ushirika pamoja na uongozi huu kama hawataangalia hivyo, naona ili litaendelea, kwa sababu hakuna atayevumilia miaka miwili akapata 900,000 huku anaendesha karibu bilioni 1. Ushauri wangu ni kwamba hata tuwashawishi wanachama wakubali kumlipa mwandishi mshahara mkubwa. Kwa mfano kama mimi binafsi hadi naacha kazi nilikuwa napata 75,000 kwa mwezi, lakini hadi kufikia msimu tunafunga, kama mwaka jana msimu unafungwa sijapokea ile hela. Unaona? Na mwaka huu nimeshapokea, lakini ni 900,000 ambayo ndio elfu sabini na ngapi hizo, mara miezi 12 napata 900,000. Hiyo 900,000 kwa mwaka huu nimeipokea. Lakini kulingana na fedha ambazo nazikamatia kwa kupokea 900,000 bado ni hela ambayo yani ni ndogo. Kwa hiyo mtu anaweza akapelekewa kuingia kwenye tamaa au kuingia kwenye kundi la ushawishi wa watu wachache. Kwa hiyo rai yangu mimi ni kuomba yani kila chama kiwe kinajitahidi yani kumlipa mwandishi na msaidizi wake fedha ambayo inafika 300,000. 300,000 kwa matumizi ya kawaida itamlinda, na kwa fedha hiyo hawezi kukubali kishawishi cha aina yoyote ile.
Tafadhali tabia hii Namtumbo ikome. Tunataka wakulima wakilima korosho zao wapate pesa zao kwa kadri ya kiwango walichowasilisha. Sheria ya ushirika inasema kwamba tusiingilie mambo ya ushirika, lakini wote mtakubali kwamba katika ngazi ya wilaya mi ndio mtu wa mwisho, na hata hizo vyama vyenu vya ushirika vyote viko chini yangu. Kwa hiyo msitegemee kwamba sitaingilia kunapofanyika ubadhilifu, kunapofanyika wizi, ni lazima niingilie, ni kazi yangu. Japo mnajitetea na hiyo sheria. Sheria namba 6 2013 kifungu cha 132 inasema kwamba tusiingilie mambo ya ushirika. Na sheria inasema kwamba mtu akikamatwa amefanya hivyo, sheria inasema kwamba anatakiwa alipe kitu ambacho mmelipa. Lakini ikishindikana nyie kulipa, sheria inasema basi tuwapeleke mahakamani, ambapo mahakamani sasa mtaenda kutakiwa kulipa na fidia na nini na nini. Mimi nina rai kwa vyombo vya dola au vyombo vya serikali ambavyo vinahusika na kutunga sheria, waangalie tena sheria ya ushirika, kwa sababu kama sheria ya ushirika inatumika kuwaficha watu wanaofanya wizi kwenye ushirika, sheria hii haitufai. Kwa sababu mwisho wa siku ukirudi kwenye sheria inakwambia mtu alipe, akishalipa basi hakuna kufungwa, hakuna kuwajibishwa kwa namna yoyote ile. Mimi nafikiri kunahitajika mapitio kwa ajili ya kuhakikisha hizi AMCOS zetu au vyama vyetu vinawanufaisha wakulima, lakini wanakuwa salama wao na pesa zao. Kwa sababu kazi ya serikali ni kuhakikisha usalama wa raia Na mali zao, mali ikiwemo fedha, mashamba na kadhalika na kadhalika. Na kuagiza tena afisa ushirika, nenda kapitie kila AMCOS, sio ya korosho zote, pamoja na tumbaku na mazao mchanganyiko. Viongozi wasio na uwezo, viongozi ambao wana tuhuma mbalimbali za ubadhilifu waondoe. Lakini pia watu mnaowaweka kwenye bodi waandishi, hakikisha wana uelewa na ujuzi wa masuala ya fedha. Wanashika fedha nyingi sana, pengine ndio maana wanachanganyikiwa. Hakikisha wanafahamu hilo. Lakini pia mnaweza mkaandaa program maalum ya kuwafundisha, kuwaongeza ujuzi ili waweze kuhakikisha hizi pesa za wakulima wetu zinakaa vizuri.